Mama, karibu.
Haya, mimi nimekuja hapa na shida. Nimesikia hapa mnatafutia watu waume nini.
Ndio shughuli yetu.
Basi jamani, mimi nina shida, nataka mume. Lakini angalizo, mume mimi nataka awe mcha Mungu. Nataka awe mtiifu. Sitaki mume vurugu vurugu, siwezi. Sababu mimi ni mtu wa imani.
Ah. Sawa, umepata, lakini kuna utaratibu wetu. Utachukua fomu kwa shilingi 10,000 na baada ya kukupatia mume ndani ya siku 7 utakapompata unaacha shilingi 300,000 kama ada. Kwa hiyo sisi ndani ya siku 7 tunahakikisha kila kitu kiko sawa.
Sasa kwa mfano siku 7 zikiisha, nishatoa pesa yangu. Inakuwaje?
Utaratibu huwa tunarudisha hela ambayo siku zilizopita. Tunarudisha hela yako kama ilivyo, tutakupa 10,000 yako ya fomu na 300,000 yako inarudi pale pale.
Basi mimi nina shida, niandikisheni hiyo fomu.
Basi sawa.
Ila tunaomba kwa sababu sisi ni maprofessional katika hii kazi.
Isha.
Yaani tuna miaka mingi.
Sasa mama, wewe utajaza hapa. Utajaza kwenye daftari jipya.
Bwana Dahari.
Ndiyo.
Sahama. Sahama yani mlima za utokako huko ulipokuja hapa.
Mimi mzima. Sio kwa tunamshukuru kabisa Mungu. Hapa sasa sijui nikuulize wewe ukoje.
Hapa bwana Sahama bwana. Halafu nashangaa kama tumeambizana, mimi natoka na wewe ndio unaingia.
Na nakuja. Sawa bwana. Usishangae mimi kuja hapa. Hizi sisi ndio shughuli zetu.
Ndio.
Mtu anapotoa ada yake na yeye tunajaribu kumfuatilia tujue mwenendo wake, tabia yake, ili hata tukimpatia binti awe anaendana yeye tabia na mwenendo wao.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni step ya kwanza, nimekuja kukuchunguza.
Kweli.
Nijue kwanza wewe unaishi na nani?
Okay. Hapa baba, mimi mke wangu kitanda. Yaani naishi peke yangu jumba lote. Umeona nyumba hapa mpaka kule. Jumba lote naishi peke yangu.
Yaani hamna hata kibinti humu ndani hivi yani.
Bwana wewe, hamna kibinti wala kidodo hapa. Hapa naishi peke yangu tu bwana.
Sawa, ni vizuri sana. Kwa hiyo kama nilivyokuahidi mambo yatakuwa mazuri muda si mrefu.
Ndio.
Na sisi tunapenda kumchunguza mtu tujue tabia yake, tumletee mwanamke ambaye anaendana naye tabia, mwenendo na kadhalika mfano.
Na ndio kitu ambacho mimi nitaka nikueleze. Nitafutie mwanamke ambaye ataendana na mimi.
Sawa sawa.
Mwanamke mrembo, mzuri mzuri, Akinipata akiniparapara hivi.
Huyo ambaye mimi
So ananitumbua chunusi namchunia muda wote. Nitakuwa namtumbua chunusi na tabasamu vizuri bwana.
Kwa hiyo ndugu yangu, kwanza na kuhakikishia tumekutafutia mwanamke bamba tu bamba.
Bamba la gari?
Hapana, ni vijana wenyewe sasa hivi wanasema mrembo mzuri.
Mzuri, ndo bamba tu bamba. Basi mimi nampa maisha na mziki.
Hapo sasa mtaelewana. Kiarabu.
We. Fupi.
Yaani ameenda, yaani iko vizuri.
Zinga zinga hivi, ana nywele kama za nani kisombe sombe hivi. Watoto wa kitangatanga hao.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo na sisi hapa tunakupa siku 7 tayari atakuwa mikononi mwako na atakuwa yuko ndani ya nyumba.
Ndio.
Lakini kwa kuwa yeye tayari alishafanya vipimo vya awali na tumegundua ana kizazi vile vile. Kwa hiyo wewe tarajia tu watoto wazuri.
Dahari. Mimi nakwambia hata asipokuwa na kizazi au akiwa nacho. Hapa hata akija na ujauzito mimi napokea tu.
Una roho nzuri sana.
Sana, mimi sina roho mbaya bwana.
Labda nikuulize kidogo, au una udhaifu fulani wewe?
Nani? Hapana. Hapana, ngoja kwanza. Halo. Joyce. Habari yako bwana za huko? Mimi kwa kweli salama. Vipi mzigo uliupata? Umepata eh? Maana wewe kijana nilijua labda si mwaminifu. Kama umepata bwana. Kwa kweli nashukuru. Okay. Asante naye pia kwa uaminifu. Ndio maana Joyce nakupendaga sana wewe. Aya, asante. Aya.
Sasa ndugu yangu,
Ndio hivi bwana huyu.
mimi sitaki kumfahamu wala nisimjue. Sasa kumbe wewe tayari una Joyce. Kwa nini unatusumbua sisi wakati umekuja umeshalipa ada yako, sisi tutafutie mtu?
Kumbe uko na juisi.
Sasa hali kama mimi ningekuwa na mwanamke, ningetafuta mwanamke mwingine, ningekupa kazi wewe.
Sasa uliyekuwa unaongea naye hapo ni mwanaume huyu?
Huyu ni rafiki yangu, mfanya biashara mwenzangu.
Mnafanya biashara gani wewe mwanamke na wa kiume?
Tunafanya naye biashara nyingi sana huyu.
Kama
Unajua huyu anatoa majinsi China meusi. Analeta hapa, sisi tunabadilisha anakuwa meupe.
Yaani anatoa jinsi nyeusi. Hapa zinakuwa nyeupe.
Nyeupe.
Sasa singenifafanulia kwamba huyu ni mfanyabiashara mwenzio.
Wewe jamii nachapuka. Ah, wewe mimi sifanyi mambo haya bwana.
Na sisi tunapenda sana mtu tukimpatia binti tayari wao wamepima afya ndio tumejidhatiti kwamba mko sawa, ndio sasa pale process za ndoa zinafuata.
Ndio. Sasa kwani akipima huyo si inatosha tu, lazima tipime wote.
Lazima mpime wote kwa sababu gani? Msije mkaleteana maradhi ili mpate familia bora. Wote lazima muwe na afya ambayo
Sawa, nakukubali. Lakini usiangalie kama mimi na mambo fulani. Hamna.
Kwani una udhaifu kidogo mpaka ulete ujauzito?
Bwana nani?
Wewe una udhaifu?
Mzungu. Wana kwa mimi sifanyi.
Karibu. Mketi.
Mzee, sisi ni madalali.
Madalali?
Naam.
Wa nyumba?
Hapana. Udalali wetu sisi ni wa kuwatafutia wanaume wapate wake, na kuwatafutia wanawake wapate mume ili waweze kuoana na kuunganisha familia.
Unasema?
Huo ndio udalali wetu mkubwa. Lakini katika pita pita zetu na chunguza zetu tumegundua wewe una kabinti
Ada
anaitwa Fatuma.
Wewe mpaka umejua jina la Fatuma, umelijuaje?
Naomba unielewe mzee. Sisi kazi yetu au profession yetu inaturuhusu kumfuatilia mtu yoyote ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua, mguu kwa mguu. Na sisi tunakuaga tuko tayari tukiwa tunamfuatilia mtu, tuko radhi kutokula, kutokuoga mpaka jambo letu lifanikiwe. Hapa tunapokuambia tujaoga toka asubuhi.
Hapo hapo. Fatuma! Mwanangu njoo.
Mara binti mwenyewe ndio huyu.
Wewe unajua hapa?
Hapana baba, siwafahamu.
Nyuma kwa nani?
Sasa mzee, kuna kitu kimoja.
Swali yangu kidogo. Namuuliza binti yangu. Unawajua hawa? Kasemaje?
Yeye kasema kwamba sisi hatujui. Lakini kutujua au kuto kutujua bado haijalishi mzee wangu. Sisi kama tulivyokuambia ni madalali.
Sawa sawa.
Tuna ofisi yetu, tumesajiliwa kihalali, unaona bana.
Naam.
Kwa hiyo zunguka zunguka yetu.
Kwa sasa hakuna matatizo. Yaani hapa kuna matatizo, hapa tuelewana, kila kitu kitakuwa kitaenda shwari.
Basi.
Yes, madalali. Sawa.
Jambo.
Sasa wewe sikiliza. Sasa mimi nasemaje binti? Yaani wewe kwa jinsi ulivyo, unaona eh? Yaani wewe unatakiwa kuwa na watu wenye heshima, unaona bana, kama sisi, watu wenye stara kama sisi. Unajua mimi hapa Kijango, yani hapa yote nimezunguka. Mimi sijawahi kuona binti mzuri kama unajua. Unaona eh? Wewe ni binti mrembo. Sasa unatakiwa kuwa na watu wenye heshima zao, watu wenye stara zao. Yaani hata kama vile unatembea naye barabarani yani, unaona bana. Yaani watu wanajua kabisa kwamba wewe una mtu, unaona bana. Sio hawa vijana vijana wa Kijango na nini na nini. Hawa ndio watakuja zako mwisho wa siku unajua watakuacha ujue yani. Unaona bana?
Kweli.
Eh? Sasa
Mimi nimekuelewa.
Na baada ya kunielewa sasa kwamba nini kinachofuata baada ya kunielewa?
Nimekupenda.
Sio mimi. Yaani mimi kazi yangu ni dalali. Unaona bana eh? Yaani mimi kazi yangu ni ile kuwatafutia mabinti wachumba ili waolewe na wavulana waweze kupata wachumba. Unaona bana, mwisho wa siku waende wakaishi maisha bora, waende wakatengeneze familia bora. Hayo ndio kazi yangu mimi yani, unaona bana?
Kwa hiyo wewe
Sio kama nakuda.
Oyo, vipi? Huyu nani?
ananitongoza eti.
Anakutongoza vipi?
Nilikuwa napita hapa.
Wewe si nimekupigia simu huko nyumbani? Umesema nikukute nyumbani?
Tongoza.
Wala mimi nilikuwa simtongozi.
Wewe unamjua huyu?
Yaani mimi nilikuwa namuuliza Maweni wapi?
Unamjua?
Unaona? Mimi nilikuwa namuuliza Maweni.
Unamjua? Maweni wapi? Wewe mtu mzima, una wajukuu. Unaona? Wewe ni mtu mzima una wajukuu.
Wewe jiangalie. Wewe.
Yaani mimi nilikuwa simtongozi.
Wewe mkaangalia huku.
Mimi kazi yangu yaani mimi.
Wewe jiangalie. Huu ni wakati wewe, sisi vijana. Jiangalie wewe. Hebu njoo kaa hapa.
Sawa, lakini mimi nilikuwa simtongozi, unaona?
Alafu wewe jiangalie. Haya maisha.
Mimi nilikuwa simtongozi yani, unaona? Sisi tulikuwa tunaongea, mimi nilikuwa namuuliza, unaona bana.
Wewe mtu mzima, umri umeenda wewe.
Unaona bana.
Hebu wewe jifananishe na mimi.
Yaani hapa mimi nilikuwa namuuliza Maweni wapi, unaona bana?
Wewe jiangalie. Jifananishe na wewe. Wewe una mimi miaka 40, mimi na miaka 20. Wapi na wapi?
Yaani kumuuliza mtu tu Maweni wapi, yani ishakuwa kosa, yani unaona bana.
Hata kama wewe ni wewe unakujua.
Sio sikujui, ndio maana nilikuwa namuuliza, unaona Maweni wapi, unaona bana.
Sasa huyu anakujua? Wewe una wake gani kama anakujua? Alafu wewe jiangalie wewe.
Sawa brother bana.
Haya maisha.
Haina neno. Haina neno. Ndefu ile, unaona bana.
Mzee, kama unavyoelewa na nilivyokuambia, kwa hiyo kazi yako sasa hivi nimeshaifanya takriban ina asilimia kama 80 hivi.
Ndio.
Tayari nimeshaikamilisha.
Nashukuru sana.
Hizo asilimia ndogo tu ambazo zimebaki ni vile vitu vidogo vidogo.
Nashukuru sana.
Na mzee wangu nakuhakikishia, katika watu ambao mimi naamini watu niangusha, wewe namba moja.
Huwezi kuanguka. Mimi siwezi kukuangusha. Kama nilivyokuambia mwanzo, sio wengine watu wazima bwana.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Hatutaki matatizo.
Ya kabisa.
Unaelewa? Basi hayo ndio unasema mimi uniamini kabisa.
Kabisa. Unajua wewe kwanza ni mtu mzito serikali pia unajua mnavyohangaika kwenye madefender huko usiku na nini na nini ili upate mke ambaye yeye ukirudi anakuliwaza, lakini pia mke mwenye adabu na mke ambaye unapenda wewe, ambaye yuko amesimamia kwenye dini kama wewe ulivyo.
Kama nilivyokuambia mwanzo.
Wewe kama ulivyoniambia unataka aweje, mimi kwa upande wangu kote nimesawazisha safi kabisa.
Nitashukuru sana. Basi Mungu akubariki sana.
Haina shida mzee wangu.
Nashukuru sana, Mungu akubariki.
Karibu sana hapa jua nyumbani kwako.
Asante sana.
Na mimi nakupa mke wa milele, sio wa kuachana naye.
Nashukuru.
Au sio bwana?
Mungu akubariki sana.
Haya, haina shida.
Nashukuru sana.
Haya.
Basi asante sana.
Haya haya.
Mungu akubariki sana.
Karibu sana. Haya haya.
Asante ndugu yangu. Haya, mimi nakwenda.
Haina shida. Haya haya.
Haya, asante. Haya.
Unaona? Kuna yule, kuna yule, kuna huyu, huyu. Na wengine wako kule.
Okay, sawa. Nimeona. Sasa fanya basi punguza hata punguzo kidogo dadangu. Na oda ni kubwa sana. Umeona wewe. Umeona oda. Oda kubwa sana.
Kwa bei hiyo mimi siuzi.
Nachukua mzigo mkubwa.
Hiyo bei mimi hailipi kakaangu. Mimi nafanya kitu na Mwenyezi Mungu ananishuhudia. Sipendi kufanya kitu nikapata faida mpaka Mungu apende, mimi sipendi. Kwa hiyo mimi nitapata hasara.
Okay, basi sawa. Mimi nimeridhika. Mzigo nitauchukua, nimeona kuku wazuri sana. Wazuri. Wanalipa. Basi kwa heri.
Dada huyo. Sio kamtosa wewe bwana, maana nimesikia kabisa. Ila dada wewe hodari. Kumbe unapendaga warefu.
Yule ni mteja wangu.
Na kweli umemkarimu sana. Mteja paka tena kuwasapika mnaanga WhatsApp.
Lakini kila kitu kimeonekana.
Huyo usimtose. Maana tumesikia kauli ya mwisho, usimtose.
Mwenyezi Mungu asamehe kwa sababu hajui watendalo.
Ni kweli hatujui tulifanya kwa sababu tumeujua ukweli. Hata dada kama unapenda warefu, sisi ungetuambia sisi tukutafutie mrefu. Kwani fikiri sisi tunashindwa? Sisi ni ma professional bwana.
Naomba wasamehe hawa vijana.
Amen. Lakini dada, sisi tunachotaka tukwambie sababu ndio kazi yetu. Ile dada yako uliyotoa kwamba sio ime expire. Wewe ukioana na hospitali maana tunapenda warefu sitake ncheke wale unaona bwana. Kwa ukishaachana naye ada yako ipo, sisi tutakutafutia bwana kama kawaida. Hatupatia tu hela ya mtu bure.
Na tunakuambia kabisa yani. Unaona ba, yani kila kitu tumekiona, ile ada yako ipo, ukinani njoo.
Naam. Naam.
Na shughuli nyingi za kufanya.
Isije kawa chupa chupa. Yaani sisi tunauliza tuna maana yetu, tuna uhakika na shughuli yetu.
Kama ni shughuli nyingi za kufanya sawa. Sawa.
Dada,
Hatari sana.
Kama unapenda warefu unatuambia bwana, napenda warefu.
Kwa sababu ile oda ulioweka naona basi sisi tuanza kuifanyia kazi.
Na mtu tayari kashapatikana mwenye adabu zake.
Nashangaa.
Haya, sisi tunapita. Mama, hata kuaga basi kwa heri.
Dada. Sana Mungu akutangulie.
Haleluya.
Amen.
Baraka na Prince na umerudi.
Awe ache, si unajua tena. Mambo yenyewe ndio hivyo sasa. Au sio bwana?
Ndio. He, yaani wewe ndio umenifuata mpaka nyumbani?
Ah, mimi lazima nikufate. Yaani lazima nikufate mpaka huku unajua. Kwa sababu binti nakuonea huruma. Eh? Mimi nakuonea huruma. Hebu angalia kwanza umri wangu na jinsi ambavyo ninavyokufuata binti, kuja kukulalamikia, kuja kukuomba. Hivi binti, wewe lile midevu, wewe litakusaidia kitu gani? Eh? Nani asojua ndani ya kijango hii yani, unaona bana, kwamba lile madevu, unaona bana, kwanza levi, mbili linavuta bangi, linakunywa viroba, linakunywa kangara, yani pombe zote chafu linakunywa lile midevu. Hata kusaidia kitu gani binti? Hata kupotezea muda, hata kuchezea, hata kuacha. Eh? Mimi ninachokuomba binti, tafadhali. Nimezunguka, nimezunguka, lakini jioni hii nikasema kwamba lazima nikufuate tena binti, nije nikuombe, nije nikurai binti. Usione mimi napoteza muda. Yaani mimi ninachokuomba unielewe ujue. Na baada ya hapo uingie kwenye utekelezaji. Unaona baba? Sawa? Yaani ninachokuomba uje kwenye ofisi yetu. Sisi tuna ofisi. Ukifika pale kwa Mandondo, yani opposite na Mandondo, utaikuta ofisi yetu. Sisi tupo Mtwizi mbili, mimi Mandingo na Kidi Rasta.
Okay, nimekuelewa.
Umenielewa?
Ndio.
Na baada ya kunielewa Utakuja kweli?
Nitakuja. Ndio, nitakuja.
Oh, hii kwa faida yako ujue.
Nimekuelewa, nitakuja.
Haya. Ninaondoka.
Haya, karibu tena.
Lakini lile levi achana nalo.
Haya.
Pia itakupotezea muda.
Haya.
Wewe jitu unafanana na Osama bin Laden. Wewe baba kana ule midevu tu yani. Yule baraka uteni na
Vipi Saiba?
Naona.
Nalisha mifugo hapa, tunajua tena. Tunajua ukishakuwa huko nyumbani lazima. Bwana.
Kwanza kulishalishia ng'ombe na nini?
Mwanangu.
Wapate kunona.
Sana tu. Tunaona mwenyewe.
Sasa Swaiba. Hivi pale kwa bibi pale ulipata kitu gani?
Bi mkubwa yule, bi mkubwa pale mjini dini na vitu gani vingine na nini.
Okay, pale kwenye kuku. Pale kwa tunafanya biashara Swaiba, mbona kuku ulikuwa unanunua kuku?
Biashara nini? Wewe unafanya biashara kuku sasa hivi?
Ndio. Au kuona hapa kwenye ng'ombe kajua ndio basi tena hapa tumemaliza.
Swaiba. Swaiba. Kama vipi ndugu yangu sema? Maanake siku mbili tatu na mimi mara tukaona naona bwana hapa tena naona ng'ombe wote wamehamia kwa bi mkubwa ujue.
Ah, Swaiba, mbona hivyo Swaiba na mbona una mawazo potofu Swaiba?
Oho. Kwa sababu la kwako wewe ndo la kwangu mimi ujue.
Ndio.
Na la kwangu mimi ndo la kwako wewe ujue.
Wala ondoa pressure.
Na wewe hutakiwi kunificha mimi ujue.
Mimi sikufichi.
Oho. Shauri yako. Sasa sema ukweli wako.
Pale ni biashara tu.
Swaiba.
Tumeongea biashara pale. Mimi najua neno lilo kuumiza pale. Nile usinitose. Yaani aniwekee mzigo. Yule saizi yako baba.
Yule sio mtu mzima kwa taarifa yako. Unaona bana? Yule sio mtu mzima. Unaona bana? Wewe ndio unamuona mtu mzima, lakini yule sio mtu mzima sasa kwa taarifa yako. Oh. Swaiba.
Swaiba, basi naona karoka la kudunda.
Mikilo kinidunde wapi Swaiba? Mimi nimekuja kutafuta wewe Swaiba.
Ah, Swaiba lakini una mawazo manaba.
Unaona bana? Sio kama na mawazo mgando. Unaona bana? Wala sio kama na mawazo potofu. Mimi ndio hicho nilichokuja kutaka kujua.
Kumbe ndio maana ulivyokuja kuja uso hivi kasema Swaiba leo vipi huko?
Unaona bana? Kwa sababu tulikuona pale kwa bi mkubwa. Unaona bana?
Siogope bwana Swaiba.
Mara tukaona kwamba unaona bana kwamba ndo biashara inataka iishe na nini.
Naona karoa atakala duda kidogo hivyo. Ah, Swaiba usije ukauka na pressure bwana.
Unaona bana?
Hakuna shida pale, hakuna shida.
Haya, nishamaliza.
Ah, Swaiba.
Mimi nimemaliza.
Haya bwana Swaiba. Hamna shida. Okay, Swaiba.
Swaiba.
Ah, sema umenichekesha kweli Swaiba.
Mkuna mkono ajiona la.
Pombe hizi. Msambaa ushalewa.
Kwani tunakunywa maji hapa tinye mpaka tinye.
Ushalewa.
Kwani tunakunywa maji
Sasa kama umelewa Msambaa, kalale.
tinye?
Sisikii muziki.
Weka mziki. Mimi ndio Msambaa. Oyo. Hatari. Juma, njoo tuongee.
Yeye Msambaa.
Njoo tuongee.
Tuongee nini tena Msambaa?
Sauti yangu usiku mweka na mbwiza wako wewe.
Oh, Msambaa kilewa na shida. Au katika watu ambao kileo Msambaa na shida. Sasa wacha nimsikilize Msambaa, nataka niambie nini?
So,
Ah, niambie.
eti Juma, kile kichaka pale mmefika. Kuna mtu nataka nikamtie ngwala. Nilaiba na hamba. Pale kifika pale. Aliyefika. Ukiona manyoya, ukiona manyoya, ujue kashaliwa.
Nimekuambia tatizo lako ni bwana.
Nataka mume, sitaki bwana.
Unataka mume?
Mimi bwana ndio ama chokora.
Sasa yule ulipatana naye wapi?
Niko mwenyewe kijiweni na marafiki zangu wa kiume mimi.
Yaani kijiweni ambako watu wanavuta bange au?
Hapana, sio kijiweni, yani sehemu za starehe ba.
Ah, mlikuwa baa.
Eh.
Akawa anakunywa.
Alikuwa anakunywa.
Akakutongoza.
Akanitongoza.
Wewe ukamkubalia.
Nikamkubali.
Ukafanya roho yako ya hisani. Si ndio?
Ehe, ndio.
Akakwambia mnaenda nyumbani kwake.
Ehe, yeye hana mke.
Wewe una watoto?
Mimi sina.
Hauna?
Mimi bado binti, sina mtoto hata mmoja.
Wacha bwana.
Kweli.
Kwa hiyo uko tayari kuolewa hata leo?
Yaani hata leo ndio ifungwe. Leo leo naenda kwangu.
Una
Mlango sijakusikia.
Hapo huko salama sijui wewe.
Mimi si jambo.
Kwema huko.
Kwema sana tu.
Mbona uliacha mlango wazi?
Takuwa nilijisahau.
Umeshindwa hata kupiga funguo kweli?
Nilijisahau tu mume wangu, lakini sikuwa mbali. Nilikuwa maeneo haya haya.
Karibu, mimi nipo hapa.
Na mishughuliko.
Bwana, za mishughuliko zipo salama tu. Nashukuru Mungu mambo hayaendi vibaya.
Yanaenda vizuri.
Yanaenda vizuri.
Na ningesikia hivyo nafurahi.
Wewe je?
Ah, mimi niko vizuri tu. Mume wangu, kuna hela hii hapa ni ya kwako.
Kuna mtu kakutuma?
Yaani ile shilingi 10,000 ulionipa asubuhi ya matumizi imebaki hii shilingi 4,000.
Sababu ya kubaki?
Sasa si uchukue hii hela kwanza, afu mimi nitakufahamisha.
Kwa hiyo umenunua vitu vyote?
Ile shilingi 10,000 ulionipa asubuhi.
Ndio.
Nimetunua mahitaji yangu yote, ndio zimebaki hizo hapo shilingi 4,000.
Ulienda duka gani?
Ama
Duka hili kubwa la Mangi au lile dogo dogo lile?
Lile la Mangi, ile duka na kigenge chake
Lenye kigenge chake.
Ulimuona yule jamaa pale?
Ndio zangu za pale.
Mcheshi mcheshi.
Yule kaka ni mcheshi kwa kweli.
Sana.
Sana.
Mkachekeana.
Sasa mama, kwani mimi yule mtu nimegombana naye?
Si yule mwenye kidevu kama changu.
Si huyo.
Okay. Kwa hiyo ndio hela imebaki. Unajua mimi mtu muongo sipendi. Hii michezo ya kurudishiwa chenji, ya kwenda dukani ukachekacheka na mtu. Umenunua nini na nini?
Mimi leo nimenunua vichanga viwili vya mchicha. Nimenunua samaki wa 2000. Nikanunua na nyanya na vitunguu, mafuta yalikuwepo ndani nilibakisha juzi. Basi nimepika ugali na samaki. Na unga ulikuwepo ndani. Juzi ile ulinunua kilo 2.5 zilibaki.
Unajua mimi mtu muongo sipendi. Alafu mtu ambaye hawezi kujiongeza katika maisha yake pia sipendi. Unatambua hilo swala? Ndio maana nikakuuliza swali, wewe na Mangi mlichekeana? Kwani hiyo ungenunua unga yote isingeisha?
Mungu
Ungenunua kichane cha mchicha kisingeisha? Ungenunua maharage yasingeisha? Ungenunua mchele isingeisha? Wewe unataka mimi niishi na wewe vipi? Sina kuuliza.
Sasa mume wangu hapo mimi kosa langu ni lipi jamani? Hiyo hela.
Wewe kwani huna matatizo?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Ninapokuuliza swali na wewe usiniulize swali. Nimekuuliza kwenu hamna shida?
Zipo.
Wewe ucheze upate. Uweki vikoba.
Mume wangu hujaniruhusu.
Umeshindwa kuchonga kibubu. Hivi wewe kwa nini haujiongezi kila siku? Kwa nini unakuwa mnene halafu huna akili? Yaani unakuwa boga.
Mume wangu unanitusi.
Na kutusi vipi? Nilichokutusi kipi? Mwanamke mzima huko ndani ya ndoa na mumeo unawezaje kurudisha change? Ina maana wewe hauna matatizo madogo madogo. Wewe huwezi kujiongeza katika akili yako. Siku ikitokea mimi nimeanguka ghafla hapa kama chafya, sina hela. I don't have any pocket money. Sina jambo lolote. Utashindwa kunisaidia? Utanisaidia vipi wakati hela unanirudishia?
Mimi sikuzoea mume wangu.
Hukuzoea vipi? Hela zinazoeleka, hela unatakiwa uzizoee wewe. Wewe wapi wewe? Unaniletea ukarimu gani mimi? Maana sikwambii hivyo kwa matusi, nakwambia kwa sababu ya kukufundisha. Kuna kesho na kesho kutwa mimi nitaanguka cha cha. Hauna akiba. Hujui hata katika nanili, katika simu zangu serial number. Hujui akaunti yangu ikoje.
Basi mume wangu nimekuelewa. Nitajirekebisha. Nimekosea. Unisamehe.
Nasema hivi. Sikusamehe. Jinga wa heri wewe. Siku nyingine usije ukanirudisha change.
Nimesikia.
Usije ukanirudisha change.
Yaani wewe usiwe na wasiwasi ukiwa na mimi. Amini kwamba mimi nakupenda wewe peke yako.
Mimi naamini hilo.
Na hakuna mtu yoyote ataweza kubadilisha maamuzi yangu. Kuthibitisha hilo, umeona kule juu mpaka hapa. Hapa mimi siko babangu. Nakupa wewe bure.
Yaani kutoka kule hadi kote kwangu.
Na kama haitoshi, kuanzia kule kwenye kibanda mpaka hapa nakupa bure.
Nipende. Asante sana. Nashukuru kusikia hiyo. Kwa hiyo unanipenda.
Jamani.
So baba.
Umeona? Kwa hiyo wewe soma tu. Ukisoma ndo vizuri. Umeelewa?
Sasa hili gonjwa tatumaliza.
Shule ndo msingi wa maendeleo.
Hili gonjwa sasa taua watu weke.
Baba, shikamoo.
Kanamkia shikamoo ya mara ya mwisho. Kweli?
Kwa kizungu anasema you understand? So stand ya Kariakoo Buguruni. Lakini unajua mimi mwanangu.
Hata mimi najua kwamba
Na huyu sio peke yako, atawapoteza wengi.
Mzee
Atawamalizeni vijana.
Wewe mzee wewe.
Yaani katika watu wa kuishi katika dunia hii au kwenye Loliondo hii au sijui Tanga sijui wapi, wajisabie. Sio mimi ngoni kwenye tumpeleke kwenye nyumba ya milele.
Na mimi naelewa hiyo.
Haya.
Sasa mimi sijakuelewa hapo.
Nyatu unajua mnajifanya nyatu nyatu kwa mwanangu, basi mtakufa wengi. Si nyatu nyatu nyie. Kwa hiyo nakuhakikishia kama una urithi kawagee wanao mapema. Ume mwanangu.
Mimi sijakuelewa ujue.
Na utalewa bila kunywa. Nyatu mnajifanya nyatu nyatu.
Ngoja mzee wangu. Hivi pombe ninywe mimi, kulewa ulewe wewe.
Ni kweli umeongea.
Kwa hivyo mtu alofariki anatembea kweli?
Anafariki atembei, lakini anabebwa, alafu ananema kwenye jeneza hivi. Ananema hivi. Mimi na washangaga wale wewe, unakuta jeneza linanema hivi. Hapo utakuta kanga ni mwenyewe. Hapo unasikia Wakristo unasikia tumpeleke ni wasautia.
Mzee wangu, mimi bado sijakuelewa ujue. Wewe unamaanisha nini kuzungumza maneno haya?
Hapo sasa umeuliza kwenye pointi. Yaani umegonga kwenye target. Nyinyi kila mkiona vitu vinavyong'aa mnaona dhahabu. Sasa hapo umeshaukanyaga mkaa. Huo ndo mkaa huo umeukanyaga mwanangu. Nakuonea huruma.
Fatuma. Fatuma, nieleze ukweli. Huyo mzee kuna kitu ananificha. Anieleze ukweli. Kauli zake alizozungumza zinamaanisha nini?
Mbona kusoma hata kusoma unajua hata kupita uone. Baba amekwambia mimi nimeathirika. Mimi na babangu muda mwingi tumeathirika. Mimi sijakwambia muda mrefu.
Hebu niaje? Niaje?
Sasa nitakutaka mpenzi wangu.
Niaje Fatuma, niaje?
Sikwambie. Kwa hiyo ulikuwa mdanganyifu kwangu, si ndio? Alafu kwani ukimwi kitu gani? Ukimwi sasa ni kama malaria tu, tulia wewe.
Wewe unajua ukimwi wewe?
Wewe mimi na babangu tumeishi kutoka miaka ile mpaka sasa hivi.
Unajua ukimwi wewe, ukimwi mtu akipata anafariki wewe.
No, mbona mimi na babangu mpaka sasa hivi tunaishi?
Niache bwana.
Sikia kwamba mimi nakupenda. Sasa mashamba yote nani atanipa?
Nishaga hili.
Sikia kwamba sio mtoto mdogo. Mbona mimi na babangu tumeishi muda mwingi na tuna ukimwi Mbona nikwambie kitu kwanza?
Fatuma niaje? Niache.
Unanipenda unipendi? Unanipenda unipendi?
Sasa una ukimwi sasa hivi ukimwi.
Mimi naweza kuishi. Mimi muda mwingi tumeweka kama 10 sasa hivi tuna ukimwi na babangu.
Mimi sitaki bwana.
Sasa mbona wewe vipi uone kwenda huko la boy wewe?
Niache bwana, sitaki.
Kwani ukimwi kitu gani?
Wewe kunipa mimi ukimwi.
Kwenda huko mwanaume gani ambaye hujui? Kwani ukimwi kitu gani?
Toka hapo Wewe umefariki toka.
Mbona mimi na babangu tunaishi? Kwenda huko mwanaume wewe.
Na nakwambia nikifariki unanilipa.
Nini? Nini? Nitakuongezea mchanga.
Tafadhali. Tafadhali. Mungu wa kweli. Yaani ingawa kwangu lakini wa kweli. Madalali, mimi kwanza nawatakieni samani sana. Naomba nisamehe. Sababu binadamu kukosea kupo pale pale na kusamehe ni kupo.
Samehe kwa lipi?
Ehe. Sababu yule binti yangu yule mliniambia maneno mazuri tu, lakini mimi nikawapuuzieni, nikawatoa na panga. Uongo kweli? Ndio hiyo kwanza niliomba msamaha. Ila ninachowaomba yule binti mchukueni kamfadhi, maana hii hali yenyewe inakwenda mbaya.
Binti yako yupi?
Kwa hiyo mlitaka nani? Siku Fatuma.
Fatuma.
Eh.
Mzee, kwanza tunashukuru kwa kujirudi, lakini pia tukuweke wazi.
Bila nguo?
Hapana. Yaani tukudadafulia huo.
Yaani mnichambulie.
Tuweke sawa. Dakta. Yule binti yako ni kweli mwanzo kwa dili kweli. Lakini Mwisho wa siku imeonekana sio dili kwa sababu yule mtoto wako ameathirika.
Eh? Kafanya?
Ameathirika.
Kwa hiyo tiba yake inaendaje kama kaathirika?
Upande wa tiba hakuna, isipokuwa kuna ushauri, na sisi hatutaki kumwacha huko huko alipo. Tunaomba utuletee sisi moja kwa moja, tumchukue tumpeleke vituo vya afya kule. Sasa afike achekiwe afya yake vizuri, afate ushauri ili aweze kujilinda na kulinda wengine wasioathirika. Si kana kwamba tunamnyanyapaa, ndio maana tukaamua nia na madhumuni tumchukue tumpeleke vituo vya afya, tuhakikishe anakuwa salama na anaendelea kuishi kwa muda mrefu.
Haya, hapa ni mweleni vizuri. Je, wao kwa wao waoani? Ndio swali langu hapo liliposimamia.
Yaani watu ambao wameathirika
Kama aolewe maana mshanyanyapaa huyo. Au
bado linawezekana, lakini baada sasa ya kwenda kumpeleka kwa matabibu au madaktari wakaangalia afya yake kiundani, baada ya hapo anaweza akatokea mwenzi wake, baada ya kupata zile dozi za kuto kumwambukiza mwingine na wakaishi na mtu, hilo bado linawezekana.
na mwanamume ndanitafutia aliyoathirika kama yeye au
Yaani kimsingi
na kamfereje
kwamba dili imeharibika.
Yaani hapo dili yako imefeli ya mtoto wako kuolewa, isipokuwa baada ya vipimo vya daktari na nini anaweza akapata mwenza.
nini? Safi sana. Mimi niwaeleweni. Nyinyi mko tofauti na madalili wa nyumba, uongo?
Ni kweli kabisa.
Ehe. Kwa hiyo mna uwezo wa kudailia hata mwanamume.
Ngoja kwanza tumchukue, tukishampeleka hospital kule, baada ya kwenda kupimwa, si ndio? Ikajulikana yuko katika kundi gani na kadhalika. Baada ya hapo anaweza akapata mumewe, wala usikate tamaa.
Wewe na chakula kila kitu unamtayarisha nyie.
Chakula atakuwa anakula kile kile tu, isipokuwa atapewa hichi ule hichi usile.
Atakipataje kama ana hela?
Hii chakula cha kila siku, mboga za majani.
Wewe kunywa. Mimi nimeshauza kiwanja. Kunywa mpaka ufariki.
Mimi kufa sifi, lakini cha moto nitakiona.
Haswa.
Mimi hela ya mwenzangu sionee huruma, natumia vile vile. Watu umeuza kiwanja hapo, umekata cha miguu miwili, tukimaliza hicho kata eka 5.
Yaani na mpango kule chini kule. Kule. Na pasukuma kote hata Bukujelo.
Ukishindwa kupasukuma tunaita masela, maana ukisukuma kiwanja sio mchezo.
Piga bia, piga bia.
Uwe na nguvu.
Piga bia.
Napiga. Nipe habari za maisha.
Sasa ndugu yangu, tumepiga stori kibao nyingi za kutosha.
Sana. Nani? Kuna
Ili kwamba umeona stori nyingi nyingi tumepiga, lakini ndugu yangu, mwenye chake unatakiwa umpe chake, mwenye heshima unatakiwa umpe heshima yake, mwenye kizuri unatakiwa umpe kizuri chake, mwenye kitu unatakiwa umpe kitu chake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndugu yangu, wewe katika watu katika kijiji hichi walong'oa mwanamke mzuri mwenye minyama minyama, mwenye shepu ya sura,
Mama yangu,
mwenye tabia zilizojaa punda ya bebi, mwenye miadabu kibao punda ya bebi, wewe namba moja. Na kila mtu hapa kijijini anakusifia, kila mtu hapa kijijini anatamani kuwa na mtu mzuri kama yule. Sasa ndugu yangu, nikuulize, wewe ulimpata wapi na ilikuwaje?
Wewe kwa hiyo unataka nikupe siri?
Aswa
Siri ya mke wangu mimi. Kuna dafu limeanguka.
Tuendelee.
Mke wangu mimi, mke wangu mimi, my wife to be.
Nikwambie kitu somo. Nyosha mkono. Nyosha. Mimi nkavuta kidole tu.
Wewe mwongo wewe.
Mtoto kidole tu. Sijapapatika wala nini.
Unanipwaga.
Nilipomwangalia kaniangalia kanitazama, tukatazamana, nikamwangalia kiganja chake.
Yaani wewe mimi sikuelewi tu.
Kidole. Nakwambia hivi, umeshika kidole tu, umekamata kidole kidogo tu, alivyonisogezea kamkono pale kama mnavyotaka, nikafanya hivi kachu kachu kachu, mtoto kalegea legelege kama bamia.
Wewe Gondo, usinipwage.
Mimi sikupwagi mimi unaniona
Kwa hiyo wewe ulishika kidole tu yani, hamna chochote.
sikushika chochote, kidole tu, mmekamata kidole hivi, nikamtazama, kaniangalia, kanipiga piga kope, na mimi nikampiga selfie la lenzi jichoni.
Basi sawa.
Mke wangu mimi ukimshika kidole, mtoto mlaini ule, yaani ukikamata tu, ukikamata
Kwa hiyo wewe mimi nikishika kidole eti mimi, wewe ukishika kidole tu.
kidole kidole tu.
Mimi niko napata tabu kwa nini? Kumbe kidole tu. Sasa ngoja Gondo, umeziona hizi? Maliza hizi. Wewe mama, muongezee huyu hata crate 10, mimi nakuja kulipa. Ngoja niende chooni ndugu yangu.
Unaenda chooni?
Naenda chooni kushika kidole. Naenda chooni.
Haya, mimi hapa mzito kunyanyuka, nisaidie kukojoa.
Haya bwana. Wewe piga tu. Nitaita bajaji.
Ukikojoa wewe, nimekojoa mimi. Mimi na tabia kwenda chooni, nikojolee chumbani kama kapapanya, miguu michafu, kavaa soksi zake zinatoka. Madalali hao 300,000 tu, madalali mwapa 300,000 sio nyingi. Wakaniambia tunakuletea bonge la mgoma koma nalo. Mchezo yule kidi last time.
Shemeji, mimi unavyoniona hapa mwenzio, hata mimi mwenyewe vitu vizuri navitaka. Vitu vizuri kaumbiwa binadamu. Na mimi binadamu na moyo, najua kupenda, najua kulabu, umeona? Kwa hiyo na mimi vitu vizuri navitaka.
Mbona sikuelewi unamaanisha nini?
Yaani shemeji, mimi naupenda, napenda kitu. Napenda, moyo wangu pia unapenda. Kwa hiyo nikipenda kitu mimi nahitaji kuridhisha moyo wangu. Bado hujanielewa tu hapo.
Sasa wewe hapa ulichoongea mpaka ukaeleweka kitu gani? Naona unaenda mbele unarudi nyuma, umekaa kama sigara nyota.
Shemeji, wewe mtu mzima ujue. Mtu akiongea tu kifupi kirefu unamuelewa kila kitu. Unanizungusha zungusha tu au sawa? Mbili. Naomba mkono wako, kidole. Naomba kidole chako chochote kile mimi naomba.
Sasa kidole changu nataka cha nini? Kwa mfano.
Mimi na maana yangu bwana, na maana yangu nipe kidole shemeji.
Kidole tu.
Kidole tu. Wewe kuna tabu gani? Kidole tu. Hapa hapa sasa. Shemeji bwana.
Shemeji, mimi unavyoniona hapa mwenzio, hata mimi mwenyewe vitu vizuri navitaka. Vitu vizuri kaumbiwa binadamu, na mimi binadamu na moyo, najua kupenda, najua kulabu, umeona? Kwa hiyo na mimi vitu vizuri navitaka.
Mbona sikuelewi unamaanisha nini?
Yaani shemeji, mimi napenda kitu, napenda moyo wangu pia unapenda. Kwa hiyo nikipenda kitu mimi nahitaji kuridhisha moyo wangu. Bado hujanielewa tu hapo.
Sasa wewe hapa ulichoongea mpaka ukaeleweka kitu gani? Naona unaenda mbele unarudi nyuma, umekaa kama sigara nyota.
Shemeji, wewe mtu mzima ujue. Mtu akiongea tu kifupi kirefu unamuelewa kila kitu. Unanizungusha zungusha tu au sawa? Mbili. Naomba mkono wako, kidole. Naomba kidole chako chochote kile mimi naomba.
Sasa kidole changu nataka cha nini?
Mimi na maana yangu bwana. Na maana yangu nipe kidole shemeji.
Kidole tu.
Kidole tu. Wewe kuna tabu gani? Kidole tu. Hapa hapa. Shemeji bwana.
Embu nini sasa?
Mbona kakaza? Au kanipwaga huyu? Sasa shemeji, labda nimekosea. Hebu nipe kidole cha huku.
Kwani wewe hivi vidole vyako kuna nini navyo?
Shemeji, wewe nigee tu kidole. Kwani kuna tabu gani? Nipe tu kidole shemeji yangu.
Hivi viwili.
Kimoja tu. Mimi kaniambia kimoja tu. Sio vyote.
Nini sasa wewe? Hebu. Una matatizo gani kwani?
Mbona umekaza hivi? Au alikosea yule. Basi nibadilishie shemeji, usiwe na wasiwasi. Nipe mkono huo. Nipe mkono huo shemeji yako na yeye.
Wewe unaumwa?
Nipe mkono huo shemeji. Hapa tutakuwa nimekosea. Nipe mkono huo.
Nini wewe?
Nikubalie.
Nini?
Kwa nini?
Ache bwana, nini wewe? Una akili kweli wewe?
Gondo, unaniponza ndugu yako. Yaani unajua shemeji, mimi sikufichi, mimi naongea ukweli sasa. Leo tulikuwa tumekaa kule na mshikaji wangu Gondo. Kaniambia kila kitu kuhusu wewe.
Haya, kakwambia nini?
Yaani kaniambia wewe mimi nikikushika kidole tu unakubali, yani unanipa vitu. Hata yeye mwenyewe unavyoona yeye kakushika kidole tu kakuingiza ndani.
Shika adabu yako tena, adabu ikushike. Maneno yako ya kipumbavu sitaki kuyasikia hapa. Na mkitaka kuongea pumbavu wenu huko kilabuni, mngojane huko kwa kilabuni, sio hapa. Hapa sitaki kusikia habari hizo. Shemeji umeniudhi katika siku leo umeniudhi. Mungu Baba asamehe hawa hawajui watendalo. Pumbavu zenu nyinyi. Mkikaa kilabuni hamna mnalofanya. Huna adabu wewe na huyo Gondo wako. Na ninachokuomba ondoka hapa. Hapa utoke hapa.
Sawa.
Upumbavu wote utaki, nimesema hapo utoke. Nikiingia ndani nikitoka.
Sasa Mungu amekujaje? Wewe Gondo mpumbavu, una adabu na nikikupata unanidhalilisha mimi, kumbe mwanamke wako sijui kidole cha mguu. Au nimekosea? Ningemshika kidole gumba cha mguu.
Hivi Neema, kuna matatizo gani? Maana muda wote mimi naongea na wewe. Toka hapa nenda kabadilisha nguo. Wewe muda wote umekaa kimya kama paka aliyetumwa uchawi. Na kumzungumzisha wewe unakuwa kama unielewi, umekaa kimya kama bundi anayewanga. Una matatizo gani? Mimi marafiki zangu wananisubiri. Wanahitaji tu tukanywe pombe, tule bata, tule kuku, tujivinjari, tuenjoy maisha. Tuonekane na sisi ni watu katika watu. Wewe nakwambia muda wote umekaa kimya hapa, nenda kabadilishe nguo. Unisikie, una matatizo gani?
Mume wangu, mimi masuala hayo ya kutoka sijui kwenda out mimi sikuyazoea. Na Mungu hakutuagiza hivyo. Mimi siendi popote.
Unasema?
Siendi popote, mimi siendi popote, mimi siendi. Na pia mume wangu usiende.
Wala unasemaje? Kwa nini usiende?
Sasa uko unaenda kufanya nini mume wangu?
Halafu hii sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Matendo haya unanifanyia kila siku ninapoenda unaendelea kunifanyia. Mimi marafiki zangu watanionaje? Wataniona mimi na tabia gani? Tumeshazoea kukaa na marafiki zangu, tunakula bata, tunabadilishana mawazo, tunapeana madili katika vikao vya pombe. Leo hii nikikaa huku ndani, marafiki zangu watanionaje? Nimekwambia tunaenda kukaa na rafiki zetu, tunakula bata, tunakunywa pombe vizuri, tunaburudika, tunakuwa walevi, tunarudishwa tukiwa tumebebwa au tukiwa kwenye teksi, kibajaji, tumepakatana. Tatizo liko wapi? Wewe unataka ukae ndani kama pambo la nyumba? Hata kama mwanamke umeambiwa pambo la nyumba, sio hivyo. Lazima uangalie ukae na mumeo niendo. Hata unataka mimi niende nikakae baa nikae na mabamedi. Nisubiri kuwapa hofa mabamedi. Nisubiri waniombe namba wakati wewe mke wangu huko. Mimi nikilewa nahitaji kumpiga busu mke wangu, nahitaji kula namna gani? Nitafanya vipi?
Mimi siendi.
Na wewe unajua pombe huwa zinakimbilia wapi?
Usinywe pombe mume wangu, mimi siendi. Kwanza tabia yako kunywa pombe mimi siipendi mume wangu, huko mimi siendi na wala wewe usiende.
Wewe umekuja kwenye nyumba hiyo kuja kunitibua, haukuja hapa kutengeneza mambo mazuri.
Mume wangu tena kushauri mimi ni kibaya. Pombe ni nzuri kweli mume wangu?
Zina uzuri gani? Pombe zina ubaya gani? Pombe zina ubaya gani? Kufurahi pia ni mbaya.
Mume wangu, naomba unielewe. Naomba unisikie.
Kwani sikusikii mimi kiziwi? Sina masikio mimi.
Basi naomba unisamehe. Mimi leo sita.
Sio nikusamehe, wewe unanitibua. Alafu hii sio mara ya kwanza kunifanyia hivi. Mara kibao nilikwambia, mara kibao. Juzi nimekuja na masela wangu hapa, wamekuja na gongo, wewe umeshindwa kunywa. Hutaki, umeenda kulala ndani, una maana gani? Tuache hayo. Wale majirani zangu pia wamekuja hapa na pingu, gongo, tunywe hapa. Umeelewa? Wamekuja na chimpumu hapa, tunywe vizuri kabisa. Nakwambia kabisa mke wangu, unapokunywa pingu lazima ufunge kamba mguuni. Mimi nimevaa pensi, nenda kaniletee ile jinsi gumu mnilaji yasiniteleze. Umegoma, una maana gani?
Naomba unisamehe mume wangu. Mimi malezi yao sikuyazoea, naomba unisamehe.
Wewe ovyo sana wewe. Malezi yao kuyazoea vipi? Unataka malezi gani? Unataka malezi gani? Huyo kuku mwenyewe anajua kulala, inafika kipindi anaacha watoto. Wewe muda wote unakuwa hivyo tu, kwenda muda wote una maushungi, maushungi, maushungi. Nini wewe? Wewe unajifanya unaijua dini sana. Eh? Usinipigie magoti mimi.
Mungu Baba, naomba umbadilishe mume wangu kwa kila hali.
Unaniita Mungu mimi?
Muondolee mapepo mabaya mume wangu.
Mwenyewe.
Muondolee mapepo wachafu mume wangu.
Mwenyewe.
Yashindwe katika jina la Yesu. Mapepo mabaya kwa mume wangu yashindwe katika jina la Yesu. Naomba na kushukuru Mwenyezi Mungu. Mume wangu, mimi sitaenda. Kama unaenda wewe, nenda.
Unaniletea vitu gani?
Naomba nisamehe lakini.
Unaniletea vitu gani? Nakuuliza unaniletea vitu gani?
Mume wangu.
Toka. Nenda ndani. Ondoka. Huyu mwanamke huyu.
Ah, samahani.
Eh.
Sasa hivi
Ah, salama tu.
kuna watu nilikuwa nawaulizia, nilikuwa nimeelekezwa hapa Makuadi. Sio naweza nikawapata wapi?
Mama mdogo. Tuwe radhi. Kama unataka makuadi nenda huko mbele utawapata huko.
Yaani kwa wapi sasa?
Huko eh. Ah ah. Huko chini wewe nenda nyosha tu. Eh, yani umeona wewe nyosha, usikate huko wala huko. Yaani wewe angalia kitovu kilichokuelekea huko. Huko huko, yani usipinde kulia wala kushoto, wewe nenda.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja utawapata.
Haya.
Mm. Wewe dada. Hey, samahani kidogo. Sogea tu.
Unajua mamdogo, tukuweke sawa kidogo. Unapomwita mtu kuwadi, kuwadi ujue ni neno kubwa, tena hasa ni tusi.
Sana.
Umeona? Lakini sisi tukurekebisha, bora ungesema unatafuta madalali wanaodalalia wanawake kupata wanaume na wanaodalalia wanaume kupata wanawake wa kuwaoa.
Swadakta.
Hao sasa ungewapata.
Haya basi, samahani kwa hiyo.
Ehe, haina shida ehe.
Sasa naweza nikawapata wapi?
Ndio sisi yani umekutana nao, ndio sisi watu wawili hapa kama milioni 2. Kwa kifupi sisi tuna ofisi yetu, tuko kiserikali. Kwa hiyo kama ukiwa tayari, twende ukajaze fomu, ufuate masharti yetu, kisha baada ya hapo ulipe ada. Sisi ndani ya siku hizi 3 majibu yatakuwa yamepatikana, unapata mume au bwana unayemtaka.
Tatu.
Kwa hiyo nitapata kabisa mnaotaka.
Hilo sio swala la kuuliza. Yaani hapo ulipo umeuliza jibu. Sasa ofisi zetu sisi ziko hapo, wewe twende ukazione.
Basi sawa, tunaweza tukaenda.
Twende twende.
Sasa mama, kama tulivyoongea wakati tunakuja kwamba sisi tuna ofisi na hapa ndo ofisini kwetu umefika. Kama tulivyokuambia kwamba sisi ni maprofessional, ni watu ambao tumesajiliwa, tunajulikana na serikali, kwa hiyo hatufanyi kazi ubabaishaji.
Ni kweli.
Kwa hiyo karibu sana.
Kuna joto. Sasa hamna feni?
Feni ilikuwepo, sema imeleta tu short kidogo tumepeleka kwa fundi. Mambo sio mdogo mdogo.
Joto joto.
Pole pole.
Sasa bwana, mimi kama nilivyowaambia, nahitaji mwanaume kwanza ambaye anajua kupigana. Yaani ile ngumi masaa 24, yani fresh tu. Umenielewa? Na kingine awe anatumia ganja. Yaani ganja, yani fresh tu yani kwanza yani masigara nini kama vipi yani. Kuna kiberiti hapo?
Turuhusu watu kuvuta sigara hapa, no smoking.
Yaani huwa haturuhusu vitu hivyo ndani ya ofisi yetu.
Oh. Okay. Basi sawa. Yaani kwanza yani awe anajua ngumi, yani kama jinsi nilivyoeleza, yani muda wote yani ngumi mkononi, awe anajua kupigana, yani anapigana, yani napenda ni mtu mkorofi mkorofi tu yani. Yaani masaa yote yani purukushani tu yani. Yaani nikilianzisha yani dakika tu na anapokea yani.
Wewe ni wewe na yeye sasa mzidunde. Wewe uko vizuri wewe.
Na kingine awe anavuta ganja. Anytime, yani muda wote akijisikia, yani hata ukipishana naye yani hivi yani kama vile yani umepita kwenye shamba yani awe ananukia.
Yaani awe anakula msuba yani. Ganja. Full time yani.
Yani anytime yani. Yaani kama mimi tu yani fresh tu mimi, yani vitu hivyo vya kawaida tu yani.
Sasa.
Na kingine awe anajua ni mambo ya kupika pika yani. Unajua sometimes kama nimechoka yani fresh tu anarekebisha.
Hiyo si kwa sisi mnakula wote, hiyo haina shida. Wote si mnakula nyinyi.
Yani awe anajiongeza yani.
Hii kazi.
Na jambo lingine sijakasahau ambalo ni muhimu sana. Masuala ya kushikiana shikiana simu sijui nini, mimi sitaki mtu wa design hiyo. Yaani yeye simu yangu yangu yake yangu.
Mwanaume sasa ishike ya huyu. Lakini yule ashike ya kwake na wewe mwanaume, si ndio?
Yani fresh yani tu, yani akiona inaita yani aikaushie tu yani.
Mazima, si ndio maana yake?
Umenielewa yani mani, yani uko yani mule mule yani fresh yani.
Mule mule.
Yani marufuku kushika, yani akiona inaita ni kama vipi yani anapotezea tu. Yani kama vile yani hajaona simu inaita nini, yani fresh tu yani.
Sawa. Tuna masharti yetu hapa. Fomu kama tulivyokuambia, lakini pia kuna ada ya shilingi 300,000. Hiyo 300,000 utakapokuwa umeiacha, sisi hiyo ni kazi ya kuzunguka hizo siku 2 3 4 5 6 kwa ajili ya kula kwetu na vitu vingine.
Siku 4, si umesema siku 3 tu, siku 6 za
Ni siku 3, ni siku 3. Siku 3 tayari tutakuwa umeshampata. Siku ya 4 tayari tutakuwa uko nyumbani kwake. Siku ya 5 itakuwa ni makubaliano. Siku ya 6 kwenda kupima afya nyinyi wote wawili, na siku ya 7 Ikiwezekana kufunga ndoa.
Kwani mimi naonekanaje mpaka nikapime bwana? Mimi mbona niko fresh tu, mwili wangu ukiniona mimi niko sawa tu.
Eti ni mwili unaweza ukaona hivyo lakini kindani
Yani kunaweza kukawa na mgogoro kidogo yani. Ndio maana tuna sharti hilo la kwenda kupima.
pima afya.
Basi hivyo mimi sina shaka nayo.
Au sio?
Mradi tu nipate mtu wa design jinsi ninavyomtaka. Kama hivyo kama atapatikana mimi hivyo fresh tu yani.
Yaani sio atapatikana, huyo yupo.
Basi fresh tu yani. Hivyo ni vitu vidogo sana kwangu yani.
Yupo.
Kupima ni maafya nini yani? Ah. Wa anytime.
Jina lako? Jina lako?
Ah, mimi naitwa Mishi.
Mishi. Basi haina shida. Sisi wewe tunakukaribisha sana.
Fomu zenu ziko wapi sasa? Au unajaza?
Fomu zipo, lakini kwa kuwa wewe unataka kitu cha haraka, haina haja ya kujaza fomu.
Fomu zipo.
Zipo, ndio ukajua kwamba hakuna fomu, la hasha. Weka wapi?
Kwanza mimi niwashukuru kwa kazi yenu kubwa sana na utendaji wenu nimeuona.
Ndio.
Nyie sio kama madalali mbuzi wale madalali anakutembeza mpaka viatu vinaisha. Nyinyi mko sawa sawa kabisa. Ila sasa kuna kitu.
Kipi?
Kuna yule mwanamke bwana mlinipatia Nehema amelibananga.
Nini tena?
Nehema kalibananga.
Nini tena?
Mmenipa mwanamke ambaye haendani maadili na mimi. Muda wote anafunga funga manguo, muda wote anavaa mavazi ya kilokole lokole, muda wote ni muda wa kufanya maombi. Nyumba imekuwa na kelele, nyumba haijawahi kuwa na ufa. Ile imekuwa na ufa kwa sababu ya mwanamke kuogopa tu.
Kwa hiyo wewe hutaki mwanamke mcha Mungu.
Yule sio chaguo langu, sitaki mwanamke wa design. Ninachotaka mimi ni mwanamke ambaye ameshindikana, mwanamke ambaye ataliweza tabia zangu, sio mwanamke ambaye muda wote tena kazi, chakula unaomba, kulala unaomba, kuamka unaomba, kutembea unaomba, mpaka maombezi yaishe kwenye mwili. Siku nikifa ataniombea nini mimi? Eh?
Sasa
Na kwa taarifa yako jamani, madalali, mimi yule nimetimua, nimefukuza kabisa. Amebeba virago vyake kaenda kwa mamake, hata sijataka kumleta ofisini hapa. Kwa hiyo kwa hilo nawaomba, sihitaji tena yule. Kama kuna mwingine niongee vizuri na msikilize.
Sisi yule tumemsikia. Na zaidi ya kumsikia tumemwelewa.
Sawa sawa.
Ila kwa hiki cha kumtimua yule binti amefanya makosa.
Ni kweli.
Na inabidi atoe faini.
Kwa sababu yule alikuwa kwako kwa majaribio ya kuchunguzana tabia kati ya wewe na yeye. Baada ya hapo uchumba ukamilike, kisha ifuate ndoa.
Ndoa.
Lakini sasa hiyo wiki tu, wiki mbili tatu, mwezi mmeshindwana, ina maana wewe umekiuka makubaliano yetu na ukupaswa kumwacha apitie kwao moja kwa moja, ungemleta hapo. Sasa na ndio maana hapo lazima ulipe faini. Na kama unahitaji mtu aliyeshindikana, kuna dada alikuja juzi hapa.
Yu. Nipeni tu, nipeni.
Unamkumbuka?
Nipeni. Namkumbuka hata mimi sijui. Nipeni.
Huyu sasa wewe atakufaa.
Mpya, mpya.
Na ameshindikana kweli kwa tabia.
Nipe.
Utamuweza?
Mimi mtambo wa kubadilisha watu tabia, nipe.
Anakufaa.
Jamani tu. Haini tu. Haini tu. Kidogo changu hicho.
Kabisa. Inatosha.
Kidogo changu hicho.
Sasa kesho sisi tutamleta huyo binti mpaka nyumbani kwako.
Mlete, mlete.
Ana bodi nzuri, ana figa nzuri.
Anapiga.
Anakwezele sana.
Anamkaa.
Kabisa. Yaani yuko vizuri yani.
Bwana kweli bwana.
Ila huyu wa sasa hivi huyu. Tukikupa huyu hatutaki kuharibu.
Jaribu. Jaribu. Yule amenichanganya tu mambo yake ni mimi siwezi yale mambo bwana. Mimi mtu wa kupiga vitanga bwana. Hata kama mwanamke ambaye tunaweza kunywa naye pombe muda wote.
Ndio.
Jamani niwashukuru.
Haina shida.
Mungu awabariki jamani.
Kesho mimi nitamleta mchana na kupigia simu.
Mbona unijibu?
Nilikuwa naongea na mama.
Ndio muda wote ulikuwa unaongea na simu?
Eh.
Au mshaanza kale kamchezo kako kale?
Hapana.
Najua lakini.
I'm sorry.
Kaka.
Mishi. Mnafanya nini kwenye kitanda changu? Mnafanya nini hapa?
Nini?
Mishi na mnafanya michezo gani hapa?
Cha ajabu kwani umeona nini?
Unasema?
Kipi
Mnaleta tabia za kusagana ndani ya nyumba yangu?
kigeni? Wewe vipi wewe?
Kwani ni kichenyeji? Na wewe mwanamke anakuuliza hiki ni chenyeji? Wewe umekosa mabwana kutembea leo unakuja kutembea na mwanamke mtu. Kwa hiyo mnaleta habari hapa za kusagana. Ina maana wewe Mishi ni msagaji.
Oya, acha kunisikia.
Wewe usinizingue, mimi mwenyewe usinizingue. Umesikia? Mimi mwenyewe kauzu, mimi mwenyewe kauzu kweli kweli. Umesikia? Mimi mwenyewe msela.
Afu kaniletea wewe. Cha ajabu unachokiona nini? Kwani nini kwanza?
Ina maana hiki ndio nilichokuoa. Hiki ndio nilichokuolea. Hiki ndio kinakufanya wewe ninyima nyumba mimi kila siku, kumbe wewe ni msagaji. Ndio maana nyinyi mnasababisha duniani hapa tunazidi kuongezewa moto tu mbinguni. Kwa sababu mmeenda mambo ya kipuuzi puuzi hapa. Wewe unapata faida gani kwa huyu wewe?
Mimi ndo naelewa, unajaribu na wewe uone.
Unikoboa na mimi? Wewe unataka kunikoboa? Wewe mwanamke ondoka. Toka.
Sasa ondoke, anaenda wapi kwanza?
Toka, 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 toka kwangu.
Una kichaa nini wewe?
Unamwambia nani?
Unamjua yule unavyomfukuza, unamjua?
Unamwambia nani maneno haya? Unasemaje?
Kwani unatakaje?
Wewe unataka nimwache? Unataka mimi nidhalilike?
Kaushie bwana nini?
Wewe umesababisha, yaani unasababisha mimi namkumbuka Neema wangu kwa sababu yako wewe. Neema hakuwa na tabia kama hizi. Wewe una tabia mbovu sana wewe. Mwanamke mzuri alafu msagaji, usagaji unakusaidia nini wewe?
Sasa ufuate.
Unakuja kusababisha hapa Mungu aje kuichoma hii dunia kwa sababu yako wewe. Naitwa mimi, toka katika nyumba yangu.
Mimi
Ondoka.
alafu mimi sitania sehemu kama hii, kwani nini bwana?
Maisha yako maisha ya Mungu.
Eh? Mimi mwenyewe naweza nikakulea hata wewe. Shida nini kwanza katika nyumba naye nyumba hii.
Unaendelea mimi mtoto. Usinijibu mbavu mbavu, nitakukanyaga makofi mimi.
Sasa kunizingua mimi wewe.
Nikuzingua nani? Laana kumwe wewe.
Kwani unataka nini?
Nini?
Nakuchomea na hiki kipisi wewe.
Mchome nani? Nani asiyejua kuungua? Mchome uone. Wewe Mishi.
Alafu utakaponiona popote yani unanipotezea.
Ndio. Na wewe ukiniona nipotezee, usinitafute. Una nini kwana? Unauza nini nani? Unitakii mema, toka hapa. Mtoto mdogo unakuwa msagaji kweli, mwanamke mzuri, mrembo, una kila kitu. Unakuja kuwa msagaji. Unategemea jamii yetu ya Tanzania itaelewa kitu gani? Wewe unaleta mambo ya ajabu. Unakuja kuleta mwanamke unasagana. Wewe wazazi wako wangesagana, wewe ungefikia hapo wewe? Ungezaliwa wewe? Haya, mna uwezo wa kupenda mimi? Mnaleta tabia chafu, mnaichafua nchi, mnachafua dunia, mnamchafua mpaka Mungu kwa sababu ya matukio yenu. Laana kumwe. Mchezo ufe, nakwambia na nakulaani. Mambo ya ajabu ajabu hapa. Nachafua nchi yetu, nchi ya amani, naanza kuleta mambo ya ajabu ajabu. Baadaye ataitwa mashoga. Ndio maana Makonda hapo nimesikia Dar es Salaam amesema hataki mashoga bora. Akate mashoga, marafiki, mafrendi wanaoanzisha urafiki urafiki wa kipuuzi kama huu. Timu ni mbaya. Hakuwa na matendo ya ajabu. Chenchi ulikuwa unanirudishia. Sina jinsi. Lazima nikuombe samahani mama wangu, lazima nikuombe. Kweli barabara ina matuta lakini hauwezi kupanda viazi.
Sasa ndugu yangu, mimi bwana nilikuwa na wazo. Unaona eh? Kutokana na hii hali ya sasa hivi ndani ya ofisi yetu, unaona mama ameshaanza kuwa Unaona? Kwa sababu hata zile sampuli sasa hivi zinazokuja tofauti na zile za mwanzo.
Kweli, ni kweli.
Unaona? Alafu sasa yani kile kizuri zaidi kwamba sisi tumeshawaoza watu wengi hapa.
Na hawataki kuachana.
Sasa tunafanyaje?
Unajua kwa kama ulivyokuwa una wazo na mimi nilikuwa na wazo. Unajua nimejaribu kupitia mitandaoni, unajua sasa hivi kidijitali, nimegundua katika akaunti zangu zote, yaani watu wengi wenye maombi sasa hivi ya kutaka wake na waume Tanga mjini na mkoa wa Dar es Salaam. Yaani nimejaribu kuangalia kwa watu wengi, tazama kama hapa wanawake tu peke yake 200,000 hiyo Facebook, si ndio? Sasa hapa ina maana tukigawanya 200,000 kwa 300,000 wewe mtu ukosi VX. Kwa ni vyema tukafungue branch Dar es Salaam na Tanga mjini. Mimi ninaamini kabisa kuna uwezekano wa kupata kile sisi ambacho tunataka. Hapa nimepata ombi la jamaa mmoja anaitwa Rufingo, naye anataka mwanamke. Yeye mwanamke anayemtaka yeye awe kama Tabitha, wale wafupi wale. Kwa hiyo mimi nafikiri tutafanikiwa.
Hilo neno na hili lazima kwamba tuliwekee mikakati vizuri kabisa ili liweze kufanikiwa.
Unajua juzi hapa nilikuwa nataka nimdalalie mke wangu. Kaja mtu kibopa na hela kweli kweli. Nikiangalia wanawake kijijini hapa kabaki huyu.
Mmoja.
Wa pili mkeo. Nikasema niingie kwa mkeo tutagombana wenyewe, sasa mimi nimdalalie mke wangu, lakini nimelala naye usiku nimemwangalia nikaona mke wangu mzuri kuliko yeye. Nikaona bora ni sasa hivi tusifike mbali, tutafute branch moja Tanga, nyingine Dar es Salaam. Ninaamini wataingia sobe msobe.
Hapo tumemaliza.
Umeona?
Tumemaliza.
Sasa mke wangu, mimi nasafiri. Naenda huko kuzunguka na mizunguko yangu. Hapa nakuacha, kuna wauni watakuja wakakuingilia mama. Tafadhali uwe makini. Kama kuna tatizo lolote chukua simu nipigie. Umenielewa mama? Ni hayo tu. Haya mama, mimi nakwenda.
Habari za saa hizi.
Unaona? Hivi Gondo una matatizo gani ndugu yangu? Una matatizo gani?
Mimi sijakupata wewe.
Umemfuata nani?
Nimemfuata mke wangu tuongee naye mambo ya msingi ambayo mimi
Shika adabu yako. Nani mkeo hapa?
Neema, tege zangu ngambele.
Mimi sio mkeo bwana. Hebu sogea bwana.
Gondwe tafadhali.
Wewe vipi?
Sawa. Mimi nimekuja nimekufuata mama.
Gondwe naomba ufanye ustaarabu.
Nimejirekebisha mimi nakuomba.
Gondwe naomba ufanye ustaarabu. Tuheshimiane. Mimi ni mtu mzima. Nimekuambia nitaenda serikali za mitaa. Nitaenda kukushtaki kweli nakwambia. Tafadhali.
Mbona mimi siongei na wewe?
Naomba ugeuze njia urudi ulikotoka.
Nigeuze wapi? Nigeuze mimi gani? Nimekwambia nimemfuata mke wangu.
Gondwe, mama, tafadhali amka nenda ndani. Mimi nataka kumuona anataka kufanya nini. Gondo naomba heshima.
Kwa hiyo wewe unataka tupigane, ndio maana
Wewe ndio unataka kuleta ugomvi ndani.
sijakupata wewe, nimekuja kumuomba huyu.
Hapa ni nyumbani kwangu Gondo nakwambia. Nitaenda serikali za mitaa.
Kwani mimi nimekataa kwa kwako? Wewe nenda serikali za mitaa, nenda serikali za miswichi, mimi sijali. Mimi nimekuja kumfuata mke wangu.
Mimi sio mkeo wako, mimi sio mke wako.
Huyu ni mkeo. Nani anayefahamu kama huyu ni mkeo huyu? Ni nani anayefahamu kama huyu ni mkeo?
Neema.
Nani Neema?
Naomba ugeuze urudi ulikotoka. Tafadhali, tafadhali.
Wewe tafadhali naomba tuheshimiane bwana. Nakuheshimu. Wewe mwanaume mwenzangu, unajua uchungu wa mwanamke umesikia?
Kama ungejua kama kuna heshima uchungu wa mwanamke na ujua kwa sababu nishafunga naye ndoa. Wewe hujui.
Mimi sijafunga naye, wewe umefunga naye ndoa vipi?
Wewe alikuwa ni mchumba wako. Mimi huyu ni mke wangu sasa. Sijui unataka kusema nini. Nani mwenye haki kati ya wewe na mimi? Tafadhali naomba heshima ipate mkondo. Tafadhali naomba ugeuze uende ulikotoka.
Nitajirekebisha zile change sikutupia.
Tafadhali. Tafadhali bwana.
Na hebu niache.
Tafadhali nenda. Tafadhali naomba uende.
Hebu niache.
Naomba uende.
Wewe.
Tafadhali.
Wewe.
Tafadhali nakwambia Gondo.
Umesikia?
Heshima ifuate mkondo.
Heshima haifuati mkondo, sio maji hayo.
Heshima ifuate.
Sio maji hayo.
Wewe nenda kwa hayo magumegume yako, sio hapa. Ndio nakutaarifu.
Wewe ndio gumegume, mimi sijaja kuongea na wewe, umesikia?
Wewe ndio uende kwenye magumegume yako tafadhali.
Sijaja kuongea na wewe. Wewe hujui kiasi gani huyu Neema.
Wewe uende huko. Leo ndo unajua Neema unampenda. Mwanzo ulikuwa wapi? Nenda bwana. Tusiharibiane siku bwana. Wewe nenda bwana. Nenda, nenda, endelea na safari zako.
Ndani.
Uende bwana.
Neema niache mimi.
Uende ukalilie mbele ya safari bwana. Hapa sio.
Hebu niache, usiniparapate.
Wewe unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini?
Unataka tupigane?
Wewe unataka kufanya nini?
Unataka tupigane?
Wewe utapigana na serikali. Sio mimi. Mimi sina haja ya kupigana na wewe.
Ukitaka kupigana mimi tukapime afya wewe.
Sawa, mimi kama afya yangu mgogoro, serikali itajua kama afya yangu mimi mgogoro. Sio wewe. Nenda bwana. Unataka kuleta shida kwenye nyumba za wenzio. Vipi bwana?
Umechanganyikiwa?
Neema, mimi nimetubu, naomba unirudie. Kwa nini unanifanyia hivi wewe? Neema, hata ukumbuke mahaba yangu. Neema, umenifundisha tabia nzuri mimi. Neema, mimi nilikuwa muuni, lakini leo mmebadilika, sifanyi mambo ya kihuni tena. Neema, nakumbuka mimi unanisugua mang'anga, unanivalisha soksi. Neema, mimi unanilisha udambudamu, mimi udambudamu nitaupata wapi Neema wangu? Unakuja kutembea na kajanaume haka kajanaume kenyewe tu kajanaume kafulani tu.
Bwana dalali, mimi nimekuita.
Naam.
Kama nimekuita, yule mtu mimi bwana anifanyia usumbufu.
Nani?
Si mlomtafutia huyu nani huyu Gondo huyu?
Ah, nilijua huyu wa sasa hivi.
Yaani Gondo ananisumbua, sijui ananitaka nini. Yaani ananiharibia mpaka ndoa yangu. Yaani sina amani, akija hapa ni vurugu, ni vurugu. Juzi alitaka kupigana na mume wangu.
Sasa yeye anachokusumbua wewe hasa anakusumbulia nini?
Unajua yeye anachosema yule mtu anasema eti mimi bado ni mkewe, anataka mke wake.
Wewe mkewe kakuoa wapi?
Eti. Yaani ananishangaza kwa kweli.
Kwa sababu nyinyi mlikuwa wachumba na sisi tumewakabidhi mwe katika hali ile ya majaribio, mwisho wa siku yeye kashindwa. Vigezo na masharti vimemshindwa, ndio maana akakurudisha kwetu. Sasa wewe leo yeye kakuoa wapi? Kiukweli ngoja nikwambie dadangu. Unajua sisi mpaka tukaamua yeye alivyokuleta kukurudisha, tukaamua kukupa mtu ambaye ni wa kabila lake. Tulijua wazi kabisa ili usimisimisi vile vitu zaazaa sijui nini. Unaona bwana, tukaamua kukupa mtu wa kabila. Lakini pia bahati nzuri tena umepata mume bora, mume ambaye mnaendana nyinyi. Yuko kwenye dini katulia vizuri, mume mtulivu, na sisi ndio tulichoka napata na tulikupa Gondo. Tuseme kwa bahati mbaya, lakini makusudi yetu yalikuwa kumtoa katika ile hali ya ulevi na uzinzi aliyokuwa nayo ili arudi katika kumrudia Mungu, kwa sababu wewe ni mtu wa dini. Lakini nalo hilo limeshindikana. Kwa hiyo Mungu ameshusha rehema zake na ndio maana mkaachana. Kwa kama anakusumbua, kama nilivyokuahidi wewe kukupa mume ndani ya siku 7 na ukapata, basi nakuahidi tena leo kwa mara nyingine lazima nimpoteze Gondo. Sababu mimi sio mtu wa mchezo mchezo, mimi sio mtu wa sport sport. Nampoteza ndani ya siku 7 tu.
Una uhakika na maneno yako?
Mimi nikiapia uanaapia kweli kweli, sijui zindiko la nyumba hii. Mimi nikiamua kumpoteza mtu nampoteza. Na kuhakikishia nipe siku hizo 7 wiki hii. Gondo kuishi naye.
Mimi nakuelewa.
Mimi nishapia sehemu maji yakatoka, yani kuapia kwangu tu maji yakatoka. Sasa sembuse yule mimi nisumbue yule. Wewe mama usiwe na wasiwasi. Endelea kuwa na amani. Naanza kumshughulikia leo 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 namshughulikia mimi Gondo. Sawa?
Nitashukuru sana baba yangu, nitashukuru sana sana. Umeona amekuja?
Ndio anakusumbua?
Umeona amekuja huyu? Hivi wewe unataka nini katika maisha yangu mimi wewe?
Bwana Yesu
Ah, ngoja usikimbie, ngoja. Sogea hapa.
sawa.
Mimi sitaki matatizo na wewe.
Tafadhali nakuomba njoo hapa.
Si ndio huyo anakusumbua?
Ndiye anasumbua huyu.
Nimetangulia salamu. Bwana Yesu asifiwe. Na maana kubwa.
Amen.
Neema, najua mimi nimekukosea sana, tena nimekukosea zaidi ya vile mtu anavyostahili kukosewa. Kidi, wewe ndio ulinipa mke huyu, ulinipa katika njia njema kabisa ya kwamba mimi niishi naye, lakini kwa ujinga wangu, kwa upeo wangu mdogo, kwa maisha yangu asiyokuwa na focus, nikaishi na huyu vibaya.
Uishi naye
Lakini sio kosa lako, ni la kwangu. Neema, kilichotuleta hapa Neema,
wangapi? Yaani kilichowaleta hapa wangapi? Mimi nimekuja peke yangu, huyu mama nimemkuta hapa, mimi ndo nimekuja hapa. Wewe kimewaleta wangapi?
ini
Sijakuelewa hapa.
yaani mpeke hangu kilichotuleta nikuongea na huyu
Endelea.
Wewe uongee nini na mimi? Wewe uongee nini na mimi?
Endelea.
Mimi si nimekwambia dalali, mimi sitaki matatizo na huyu mtu. Huyu mtu si mtu mzuri kwangu.
Neema, Neema,
Huyu mtu hana nia njema.
Ni kweli lakini anaendelea mwenyewe anakiri yani.
Neema, naomba tuelewane. Natanguliza kurudia kauli yangu, sikuja hapa kwa mabaya wala kufanya ugomvi. Nimekuja kuongea na wewe, maana sio wapenzi mwachane halafu mtengeneze ugomvi. Wewe ni mke mwema kabisa, tena ni mwanamke ambaye umetoka kwa Bwana, umeishi na mimi vizuri, ulijua thamani ya mume ni ipi, lakini mimi nilihangaika katika kuangusha meli yako. Nashukuru Mungu umekuwa na msimamo. Kilichonileta mimi hapa ni kuja kukuomba msamaha, haya mambo yaishe kabisa.
Sawa.
Hakuna sababu ya kutengeneza ugomvi. Ulinipa nafasi, nimeshindwa kuitumia. Mimi forward ambaye nimepewa penalty nikapaisha. Umenielewa? Kwa mimi sitaki tena najirudia haya. Nimekuja hapa na pia ungejeli. Unielewe mimi nina nia gani, tuishi vizuri, tusije tukakutana bahabahani tunapigana vikumbo pasipo kuwa na sababu za msingi.
Hayo unasema anatoka kinywani mwako au?
Inatoka mdomoni. Nataka mambo haya yaishi. Ubaki wewe na mume wako ambaye umechaguliwa, maana wewe pengine sio fungu langu. Lakini Neema, nilichokuja hapa nikueleze kwamba kweli mimi nimeokoka. Nimeokoka, namkunda Yesu, nampenda Yesu. Sasa niko free. Gondo mimi sio yule tena ninayekunywa pombe.
Umeacha pombe.
Nimeacha kabisa. Sio mimi yule ambaye nilikuwa nakutusi wewe. Ila nimejifunza kwa jambo. Unapopata mke mwema jaribu kuwa na busara.
Busara, busara. Busara.
Busara.
Busara sisi kwetu mboga.
Umenielewa? Kwa hiyo mimi nimekuja hapa nikuambie Neema, mpenzi wangu silipendwa, naomba tuwe marafiki wa kawaida kabisa. Sitakusumbua tena, sitohangaika tena juu ya familia yako. Nitaanza njia ile ambayo nimepewa sahihi. Nashukuru sana. Unajua umeniletea kituko gani kule?
Kile ndio ulichokitaka.
Kinaniletea vizabizabina, kinaniletea manuku kibao. Lakini leo hii natambua huyu alikuwa mwanamke mwema. Naomba mnisamehe kwa yote ambayo nimeyafanya.
Labda mimi niseme kitu kimoja.
Nakuomba Neema.
Unajua dada, ukiona mpaka binadamu ameshageuka amekuwa kama hivi, ujue tayari ametambua makosa yake. Na kwa kuwa leo amesema yeye kabisa ameokoka na anampenda Yesu, kabla hatujaondoka hapa atufanyie maombi, yeye ndo aongoze maombi.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Lakini niseme kingine, kabla ya kuongoza maombi au kuanza, ninaomba kwanza mpeane mikono na useme wazi kabisa kama kweli umemsamehe kutoka moyoni.
Yaani bwana dalali, mimi sina la kusema kwa maneno aliyoongea. Nimemsamehe. Nimemsamehe kabisa.
Peaneni mikono kwanza, sasa muwe marafiki wa kawaida, kwamba yeye ajue wewe umeolewa, unaona bwana, na yeye pia basi inatosha. Ndio hapo tumesema sasa. Hapo sasa huyu ni mke wa mtu sasa hivi, na wewe usiwe na shaka.
Mkono wake wa moto hakuwa hivi kwangu.
Wa moto usibendi hiyo, wewe usijali. Kwa hiyo cha msingi mimi nitakachokifanya baada ya maombi, mimi nitakutafutia sasa mwanamke sahihi. Siku zangu zile zile saba.
Basi na Jehova. Ee Jehova uliyekuwa juu mbele za haki. Tazama leo hii wana wako tunakuja kusimama mbele ya macho yako. Tunachoomba sisi utibariki wote watatu tuliokuwepo hapa, kwa sababu wewe ndio ulituumba kwa njia zako sahihi kabisa, na ulipanga wanadamu wote tuishi katika njia moja.
Amen. Amen. Amen.
Nasema asante sana Jehova kwa wema ambao umeutenda Baba.
Amen.
Asante kwa yale mema ambayo umetufanyia Baba.
Amen.
Asante kwa sababu bila wewe hatuwezi kuishi Baba.
Amen.
Tazama sisi tunategemea maisha yetu na nili yetu sisi kwa sababu yako.
Amen, amen, amen.
Amen.
Leo Jehova, tumesimama watu hapa watatu, kushoto kuwadi, kulia alikuwa hawala wangu.
Naomba Baba utibariki Baba. Baba, tuishi maisha mazuri. Kama ulikuwa na uwezo na nguvu Jehova, mambo ambayo ulifanya kule kwa Musa, akatawala, akatawala, akatawala,
Amen.
Amen.
akapanua bahari kwa fimbo tu.
Amen.
Amen.
Tena anatumia fimbo ya mkwaju, akatanua bahari,
Amen.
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 wakapita watu wote.
Amen.
Amen.
Kama uliweza kumpa nguvu Musa Baba, naomba tupe sisi Baba, tuongeze baraka, tupe mani nzuri.
Amen. Amen.
Amen.
Oh, shadalaboka.
Amen.
Oh, la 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 la.
La la la.
Tate nane.
Nane.
Mapenzi yako yameshinda mapenzi ya watu wote duniani. Leo hii Baba.